Naam, karibu mwenzangu katika taarifa hizi kwa ishara ni Njoki Chege, na kama unavyojua ni Super Sato, tutakuwa na Bi Msafwari baadaye kuweza kuangalia maswala ambayo yanagusia familia, ikiwa leo tunaangalia ni kwa nini watu wengi katika jamii hudhulumiwa lakini wakasalia kimya kama maji ya mtungi. Tutakuwa tunazungumza hayo. Ntuma maoni yako kwa 22422, nenda katika mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni Nipashe Weekend. Watu watano wamethibitishwa kufariki katika mkasa wa jengo lililoporomoka mtaani Tassia Embakasi hapo jana. Kulingana na naibu kamishna wa eneo bunge la Embakasi James Wanyoike, watu 33 wameokolewa kutoka kwenye vifusi vya jengo hilo. Kazogunga alikuwepo jana, amerudi leo. Hii hapa taarifa yake.
Kivumbi kikitifuka na saruji ikining'inia kwenye meno ya kreni hii, ishara ya kwamba kuna matumaini ya kuwaokoa waliokwama kwenye vifusi vya jumba hili. Waathiriwa Mary Njeri mwenye umri wa miaka 23 na mumewe James Gitau mwenye umri wa miaka 31 akichechemea asijue ni vipi Maulana aliwaepusha kutoka kwa hatari hii hapo jana, licha ya kuwa hawakusaza mali yao.
Kurudi kwa nyumba nikaweka macho nikaweka maji nikanawa macho. Kuna macho kutoa shati sasa nivae nguo za kazini, nilikuwa naelekea kazini. So kabla sijavaa hata shati yangu nikasikia nyumba imeenda chini once.
Kwa muda wanasema hawakuelewa kilichokuwa kikisibu jumba lao, kiza kikatanda na kisha maumivu tele mwilini.
Venye niliamka kwa kitanda, mawe ilikuwa imeshikiliwa na hii kichwa ya kitanda hapo. Saa mawe ilikuwa hapa juu. Saa nilikuwa hapo katikati kona.
Na baada ya muda kidogo walisikia sauti za watu wakiongea jinsi wataanza shughuli za kuokoa maisha, ndipo walipiga usiahi wakiomba usaidizi.
So nilikata meza nikiwa huko chini, kuna watu walikuwa hapo nje ndio walinirushia hiyo hacksaw. Nikakata mguu. Wakati ilikatika nikapitia kwa hizo meza nikatoka. Lakini nilitoka bila, nilikuwa tu na kinyaza, hata sikuwa na t-shirt.
Juu nilikuwa natoka na side hivi, mawe ikaniangukia hapa. Hiyo sasa yenye ilikatika. Ingine nikitoka sasa nikimalizia kutoka ingine ikaanguka ikanigonga hapa.
Baada ya James kuokolewa, alikuwa amevunjika mguu wake wa kushoto. Mary aliangukiwa na mawe kichwani na shingoni katika juhudi hizo, ila walikimbizwa hospitalini Mama Lucy kwa matibabu.
Hii Christmas as in, ni ya huzuni tu.
Kulingana na kamishna wa eneo bunge la Embakasi James Wanyoike, watu 33 wameokolewa na bado juhudi za kuwaokoa wengine 26 zinaendelea.
18 walikuwa Mama Lucy, ambao 16 wametibiwa na wakaruhusiwa kwenda nyumbani, wawili bado wako hospitali, mama na mtoto. Nikasema Kenyatta National Hospital ilikuwa na watu 14, 7 wametibiwa na wakaruhusiwa kwenda nyumbani, ilhali 6 wako hospitali na mmoja akaaga, ndio inafika 14.
Mary na mumewe James walikuwa wakiishi katika ghorofa ya 4 kwa miaka 4 katika jengo hili lililokuwa na vyumba 57. Mlinzi wa jumba hili alikuwa ameona nyufa mwezi mmoja uliopita, lakini maskini hawakuchukua tahadhari kabla ya hatari. Shughuli za uokoaji zingali zinaendelea ili kujaribu kuokoa nyoyo ambazo huenda zikawa zimezuiliwa katika vifusi la jengo hili. Jumba la ghorofa 6 kama zilizoko pembezoni mwake, lakini sasa limefinyiliwa mithili ya mkate. Dhahiri ya kwamba serikali ingali mbali katika kuhakikisha kwamba Wakenya wapo salama. Kazogunga, Runinga.